Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya Baraza la Mawaziri na makatibu wakuu. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais ameanzisha nafasi ya naibu waziri mkuu na kuifuta Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na badala yake kuunda wizara mpya mbili ambazo ni Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Aidha, ameimarisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kuongeza nafasi ya naibu waziri na katibu mkuu watakaoshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais amemteua naibu waziri mkuu, mawaziri wanne, naibu mawaziri watano, makatibu wakuu watatu na naibu makatibu wakuu watatu. Vile vile amewabadilisha wizara baadhi ya mawaziri na makatibu wakuu. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Dr. Doto Mashaka Biteko ameteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Katika nafasi ya naibu waziri mkuu atakuwa anashughulikia uratibu wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, naibu waziri wa kilimo, ameteuliwa kuwa waziri wa madini. Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi, ameteuliwa kuwa waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, ameteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Godfrey Kasekenya, aliyekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, mbunge wa jimbo la Misungwi, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa David Mwakiposa, mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati. Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula, mbunge wa jimbo la Mkinga, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Mheshimiwa January Yusuf Makamba amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax amehamishwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwenda kuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Mohamed Omary Mchengerwa amehamishwa kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kwenda kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Angellah Jasmine Kariuki amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Damas Daniel Ndumbaro amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Balozi Dr. Pindi Chana amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Steven Byabato amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa naibu waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Uteuzi huo unaanza leo tarehe 30 Agosti 2023. Viongozi walioteuliwa wataapishwa tarehe 1 Septemba Ikulu ndogo Zanzibar. Imetolewa na Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Na hii ni J5 TV.